Furaha kawaida yetu shehe wangu.
Eh?
Furaha sisi watu wa Simba ni kawaida yetu yani.
Ushindi huu mwembamba ambao umeupata leo unauzungumziaje?
Mimi nashukuru kwanza tumepata ushindi japo mdogo, lakini muhimu pointi 3. Wewe mwenyewe unajua Alibabu tunavyopitia kwenye wakati mgumu. Lengo letu tupate kwanza pointi 3 afu mambo mengine tu yafuate.
Nafasi za wazi mlikuwa mkizipata, lakini umaliziaji umekuwa ni butu. Labda pengine madhaifu yako wapi? Labda tatizo liko wapi?
Matatizo hata kama siku zile ulivyonioji ile mechi ya Simba na Coast, nilikuambia wachezaji wetu, mafuadi wetu wanakuwa na pressure. Wanahuka. Kila mtu anataka kufunga. Sasa kufunga kunatakiwa utulivu. Ushaona? Shida ni umaliziaji. Na inawezekana kuna matatizo ya uwanja, uongozi wetu wa juu uangalie hii swala.
Hayo matatizo ya uwanja, matatizo yapi wakati pichi inaonekana ni safi kabisa?
Pichi kwa macho unaweza kuona sawa, ushanifahamu? Mpira una mambo mengi,
Sasa pichi kwa nini huwezi kuiona sawa? Kwa aina gani mpaka unasema pichi haiko sawa?
hususan mpira wa Kiafrika. Alibabu mwenyewe unaujua mpira wa Kiafrika una mambo mengi sana. Ushanifahamu?
Kwa hiyo kuna kitu gani ambacho kimefanyika kwenye pichi?
Wao wanajua wapinzani wetu wanachokifanya
Wapinzani wenu kuna kitu wamekifanya kwenye pichi?
vibaya mno, na wanajua wenyewe.
Kitu hicho cha aina gani wakati pichi inaonekana ipo safi na imemwagiwa maji?
Ushanifahamu? Alibabu, mpira wa Kiafrika una mambo mengi Alibabu. Ushanifahamu? Wenyewe wanajua.
Kwa hiyo sasa kipi kifanyike, muhamishiwe uwanja ama vipi?
Sio tu kuhamisha uwanja, maana yake wanakuambia kwenye maisha unavyokutana na vitu kama hivi, yani ndio unazidi kukomaa. Kwa hiyo sisi tunakomazwa. Ushanifahamu eh? Sisi tunataka hivi hivi, endelee hivi hivi. Kwa sababu tunaona wachezaji, unaona kabisa hata tunaocheza nao sisi wakipata draw, yani jinsi wachezaji wanavyokuwa wanavyoshangilia, wakifungwa wachezaji wanakuwa hoi. Mbona kwa upande wa pili hatuoni mambo kama hayo? Tunaona upande wa Simba.
Kwa hiyo wanashangilia kwa maana ipi sasa?
Si ahadi. Hii vitu ahadi.
Ahadi hiyo inatoka si kwa mabosi wao, lakini
Bosi wao wapi ndugu yangu? Upande wa pili wamekwambia ile bilioni 3 wanaotoa Bakhresa wako tayari wao kununua ubingwa kwa bilioni 3 ili mradi Simba akose ubingwa. Sio taarifa ambayo tunayo. Wanacheza ndani ya uwanja na nje ya uwanja.
kwa hiyo kuna mchuzi ambao unapitika ili watu wakaze.
Ushanifahamu? Vibaya mno. Vibaya mno, vibaya mno. Ushanifahamu?
Kwa hiyo hii ndio inapelekea nyinyi kuweza kupata ushindi kwa tabu.
Ndio hivyo ndugu yangu, lakini nashukuru.
Sasa kwa nini viongozi wa klabu yenu wanaowasutia hamasa kwa wachezaji wao ili mkaweza kupata ushindi uliokuwa mnono?
Ndio wanatakiwa viongozi, kwa sababu sisi ni mashabiki, sisi tunaona mpira vizuri kuliko wao na sisi tunaumia, umeona? Kwa hiyo viongozi ya mambo waangalie kwa jicho la tatu. Ushanifahamu? Mpira sio kucheza tu kwenye pitch, mpira una mambo mengi. Ushaona? Sisi tuko mamilioni ya wana Simba tunaumia. Tunavyo sisi sio Simba kushangilia goli moja, brother. Goli moja tunashangilia hivi afu dakika ya mwisho. Alafu uwanja wa Mkapa. Uwanja wa Mkapa sisi ndio Simba tuliotukuza uwanja mpaka kuonekana vilabu vyote Afrika wanauogopa uwanja.
Kwa hiyo nataka kusema kuna mazinga mazinga yamefanyika.
Ushanifahamu? Ndio nakwambia mimi upande wa pili wametengeneza, wameunani, wameuchezea sana uwanja.
Sasa kwa nini na nyinyi msiuchezee uwanja?
Brother. Hivi fikiria mechi ya mwisho Simba anafungwa uwanja huu mwaka gani unajua? Lakini kwa nini Simba tunafungwa goli 3? Sio timu inakuja, yaani timu inatoka mkoani anajua kabisa kwa Mkapa naenda kupata matokeo na Simba. Wakati huu uwanja kwetu sisi ulikuwa ni machinjio. Klabu yoyote Afrika najua.
Sasa haya mazingzong yatatokaje sasa ikiwa
Ndio hivyo, naomba tu uongozi wetu wajitahidi, wapigane, umeona. Lakini bila hivyo tukisema wala wala, japo sisi tuko tunamtegemea Mungu.
pengine wewe unaweza kuyaondoa hayo mazingzong hayo mazingazinga?
Kwangu mimi peke yangu siyawezi, uongo zambi, lakini ushirikiano na umoja kama logo yetu inavyosema, Simba nguvu moja.
Bwana.